Ashhadu an la ilaha illallah u ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Karibu katika Redykyulass Channel. Mpenzi mtazamaji, kwanza napenda nikusalimie assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hakuna mtu yeyote asiyefahamu tukio baya na la kutisha la kigaidi lililotokea huko New Zealand hivi majuzi. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa, siku ambayo Waislamu sehemu kote duniani wanakutana kwa ajili ya swala la Ijumaa, na gaidi mmoja wa kizungu aliamua kutumia siku hiyo kufanya mauaji ya kikatili kabisa kwa watu wasiokuwa na hatia. Tukio hili ni la kwanza kwa nchi ya New Zealand, nchi ambayo inaaminika kwa kuwa na amani na utulivu. Tukio hili, mpenzi mtazamaji, limewafanya watu mbalimbali kuamini na kufahamu kwamba kweli ugaidi hauna rangi, kabila wala dini. Mtu yoyote anaweza akawa gaidi. Hata mama yake na yule muuaji gaidi huyo wa kizungu alivyoulizwa kwamba anahisi mwanaye apewe adhabu gani, alisema kwamba kwa tukio hilo alilofanya mtoto wake, basi anastahili adhabu ya kifo. Hem, tumsikilize mama huyo hapa.
What do you hope will happen to him?
I know what he deserves.
What's that?
He deserves the death penalty for what he's done. And that hurts me to say that because he is family. But for somebody who's taken that many lives of other people, it's only fair that he deserves the same thing.
Tukio hili la kigaidi la New Zealand limeibua mambo mbalimbali, ikiwemo pamoja na video hii ambayo inasambaa katika mitandao ya kijamii ikionyesha watu wakiwa wanasilimu. Ukweli ni kwamba video hii haihusiani na mambo yoyote yaliyotokea New Zealand, bali ilishutiwa mwaka 2007 huko Ujerumani. Pia kijana huyu alijipatia umaarufu wa kuitwa Egg Boy baada ya kumtandika yai seneta huyu ambaye alikuwa anaunga mkono gaidi huyu ambaye amefanya mauaji ya kutikisa dunia.
These sort of things happen when people are getting attacked in their own.
Asante sana kwa kuwa nami na nakuomba usisahau kusubscribe katika Redykyulass Channel kwa mambo kama haya na mengine mengi. Hapa tunasema ukweli tu. Asante na kwaherini.